Wakati Mkurugenzi Mtendaji wa Hospitali ya Taifa Muhimbili, Profesa Mohamed Janabi akiwaomba Watanzania wenye uwezo kumjengea nyumba Tabora Hadija Shabani mwenye umri wa miaka 24, mama wa pacha waliotenganishwa kutokana na hali yake duni ya maisha, Mwananchi imejionea hali halisi. Hadija alirejea nchini Novemba mwaka 2024 baada ya watoto wake Hussein na Hassan Amir waliozaliwa Agosti 25 mwaka 2021 kutenganishwa nchini Saudi Arabia Oktoba 5 mwaka 2023. Ni safari ya kilomita 916 kutoka jijini Dar es Salaam mpaka kijiji cha Kifulumo wilayani Igunga mkoa wa Tabora.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, nimefika hapa katika wilaya ya Igunga tayari kukuletea habari moja kwa moja kuhusiana na mazingira ambayo pacha wawili walizaliwa, lakini pia mazingira ambayo wataendelea kuishi. Tumekuja huku kwa ajili ya kuangalia zaidi hawa watoto watakavyoanza maisha yao wakiwa hapa katika mkoa wa Tabora wilayani Igunga. Je, kutakuwa na hospitali karibu ambazo zitaweza kuwahudumia? Je, kutakuwa na madaktari wale wazuri ambao wataweza kuangalia, lakini zaidi kuangalia mazingira ya nyumba wanaoishi wazazi wa hawa watoto wawili ili kuona namna gani ambavyo wataweza kuishi maisha yale ambayo yanatakiwa kulingana na hali zao na ni namna gani hasa basi wanahitaji msaada watoto hawa. Ungana nami Harriet Makweta kutokea hapa Igunga nikikuletea moja kwa moja taarifa hii kwa kina zaidi.
Kabla ya kufikishwa Muhimbili, Hadija alipitia misukosuko mingi kama alivyosimulia mama yake.
Yaani hali hiyo baadaye sasa mme wake alitufata, nikamkuta hapo kwake anaumwa, nikawaambia mwanangu twende wapi? Kwenye huduma. Tukaenda pale Nkinga, kufika hapo tukaambiwa huyu yani inatakiwa apasuliwe. Kupasuliwa ndiyo hali hiyo ya watoto hao.
Na labda alikuwa anahudhuria kliniki, alikuwa anazungumza na wewe na anahudhuria kliniki hicho kipindi chote.
Ilikuwa hivyo, wanamwambia kwamba wewe yani una watoto wawili. Lakini sasa shida hiyo ya kuungana walikuwa hawasemi.
Sawa. Sasa mama, tunajua kwamba kule kijiji alichopo anasema hakuna zahanati. Nadhani alikuwa anakuja zahanati ya huku ya Mizanza.
Amezanza.
Labda sasa ungetuambia kwa upande wa hiyo siku alipopata uchungu, mlifikiria kumpeleka kule au mlifikiria kumleta huku kwanza?
Moja kwa moja tu tulimpeleka huko Nkinga, hatukumleta huko Mizanza.
Mama, tuelezee kwanza kabla sijaenda mbele, ungetuambia kuhusiana na namna ambavyo ulikuwa unawatunza wale watoto wajukuu zako kwa zile siku 4. Unakwenda kumsaidia mama kukamua maziwa, unarudi kuyapeleka kule kwa ajili ya watoto. Na walikuwa wanapewa vipi hayo maziwa?
Maziwa hayo ilikuwa yani kumkamua tu mama yao, lakini namwangalia alivyo mtoto binti mdogo, nimwambie kwamba watoto yani wa hivi, namuonea uchungu sana. Lakini yeye yani tumemwambia tu kwamba mwanangu umepasuliwa lakini umejifungua watoto wawili, la yani namwangalia kwanza tu namuonea huruma. Ndio maana sikumwambia paka siku 4. Ya tano ndio yani nikamwambia mwanangu, yani mwanangu nakuomba tu moyo, yani umuombe Mungu watoto wako hawa wameungana. Akaniambia, ye, kwa nini nyie yani mlishindwa hao yani kuwazaa wameungana, mimi yani nizae yani watoto wameungana, imekuwaje mama? Nikamwambia mwanangu, ndio ya Mungu ilivyo, sio mimi, na mimi yani sikupenda, lakini Mungu amekupenda hivyo hivyo, akupe hawa watoto. Hapo sasa akaanza kulia, baadaye yani akasema mama, ninaomba tu mimi unipeleke angalau nikawaone. Kwa kweli hapo kuwaona watoto akaanza kulia. Baadaye yani tulikuwa na mama mmoja mchungaji wa Mwisi, ni mama mchungaji wa Mwisi. Huyo mama kwa kweli alinifariji sana, pamoja na bibi yake hapa tulianza kumfariji. Huyo mama yani alisema, yani we mbinti, ulizike na mambo ya Mungu, usikufurishe Mungu.
Huyo mama sasa mchungaji wa Mwisi, yule mama wa Mwisi anamwambia, na sisi yani tunamwambia mwanangu ulizike. Ndio maana mimi nilishindwa na kueleza, ilibidi tu nije tu nakamua maziwa, ninakuja yani kuwahudumia hivyo hivyo na kuangalia kwanza huruma, yani kwamba watoto yani walivyo hivi. Basi kwa kweli yani huyu mtoto nianze vipi kumueleza? Akabaki tu huko huko anapumzika, na mimi niko yani wamenipeleka tena tena yani odi tu nyingine ya watoto hao. Kwa kweli nilikaa nao baadaye hivyo hivyo sasa kumuelezea na tulikuwa bibi yake na mimi na mama mchungaji wa Mwisi alitusaidia kumfariji. Baadaye yani akasema basi sasa kwa kuwa kwamba ya Mungu ni Mungu kweli nimtumikie. Lakini ni machungu sana watoto wa hivi sasa. Mi mama nitawanyonyesha vipi hawa watoto? Na ni Mungu tu mwenyewe mwanangu atakutangulia, utawabeba, utawaosha, kwa maana ni yeye mwenyewe amekupatia. Hayo hayo tu mama.
Sawa. Na labda la mkweo alipokea vipi hizi taarifa kwa mara ya kwanza kabisa? Mumewe.
Mmewe yani alikuwa analia tu. Yani alikuwa analia tu na kusema mimi siwezi, sijui nikimbie, hivyo hivyo. Na yeye yani wakufariji. Yani mtoto, yani huyo baba ukimpeleka tu kwenda yani kuwaona watoto wake na kuanza kulia. Ana sasa nyie yani watoto jamani, mbona yani mnani mawazo sana mmenipa, we baba unalia. Mke wako na kumueleza sisi tumeshindwa. Tunataka mbele kwanza hali yake ifanyaje? Iwe yani sawa, ndio sasa tumueleze. Na we baba unalia tu kuwaona watoto wake. Hivyo hivyo tu yeye yani alikuwa tu anasema sasa mi hawa watoto nitawapeleka wapi? Lakini makusudi ya Mungu tulikaa tu hivi hivi.
Regina anasema hakujua la kufanya kabla ya mwanamke mmoja kumshauri wamtafute mbunge wa jimbo la Manonga Seif Hamisi Gulamali ambaye aliwasaidia kuwapeleka wahusika kabla ya kupatiwa uhamisho wa kwenda Muhimbili. Anasema kabla ya kumfahamisha binti yake kuwa watoto wake wameungana, alikuwa akimwonea uchungu.
Ndio hali hiyo ya watoto. Tukabaki hivyo hivyo, wanatuambia sasa hivi yani mna utaratibu gani? Tunasema mtusaidie tu, tuwasaidie sisi kivipi? Lakini Mungu ni mwema. Yupo yani mama mmoja akaniambia, yani sasa tumemaliza wiki mbili humo. Akaniambia huyo mama, mama, hili tukio lako hili unalipangaje? Nikamwambia yani mama, mimi yani kwanza nimeshindwa, nimemwachia Mungu tu, sijui kabisa, sijui yani nifanye nini. Akaniambia huyo mama, mama, mimi nakuomba sana utafute tu namba za mbunge. Yani ukimpata tu mbunge, shida yako hii itaisha mapema. Yani wewe yani uzingatie mambo mengine haya, utalia bure. Nikaenda pale sasa hapo yani tulikuwa yani tumepanga. Tukafika nikamkuta hapo mama yangu huyo. Nikamwambia mama, kuna mama mmoja ameniambia kwamba tutafute namba za mbunge, shida yetu hii itaisha. Akasema, mwanangu, tutaipataje hiyo namba ya mbunge? Na sasa sijui yani tutaipataje. Baba sasa wa pale tukamwambia baba, tumeambiwa tukipata namba ya mbunge shida yetu hii itaisha. Akasema shida ni hiyo tu. Alikuja hapa kwenye mkutano wa hadhara alitaja namba zake, sisi namba tunazo, katafuteni tu nini vocha. Kwa kweli tukaenda tukaleta vocha, akampigia. Yani hili tukio mimi jamani ninalisikia sikia lakini silielewi. Sasa kwa kuwa yani sasa hivi mmeniambia kufikia saa 10 nitatuma watu. Kweli hapo yani tulikaa, ilikuwa yani muda wa saa 6. Saa 10 kweli hao watu walikuja. Walikuja wamama wawili na wababa watatu. Kweli hilo swala wakalifuatilia, wakaanza sasa kusema sasa nyie mkae mtuvumilie siku 2.
Watu wetu hawa tutakuja kuwachukua tuwapeleke wapi? Muhimbili. Kweli tulikaa ya kwanza, ya pili, muda wa saa 4 wakafika kweli. Wakaanza sasa humo, sijui wachukue nini, hatujui, wanazunguka. Baadaye sasa muda wa saa 6 kweli wakawabeba, wakawatoa hapo sasa Nkinga, wakaenda huko. Sasa katika ya hapo hatujui sasa walifika muda gani huko Muhimbili.
Akieleza mawasiliano baina yake na bintiye, Regina anasema kwa kipindi chote alitumia simu ya walimu wa kijijini hapo kuwasiliana kwa simu mjongeo ya WhatsApp, yaani video call.
Tulikuwa yani pale aliondoka hapa akamaliza mwaka mmoja hapo Muhimbili. Ndio sasa akaondoka kuenda wapi sijui huko.
Saudi Arabia.
Saudi Arabia huko. Tulikuwa yani tunawasiliana naye, tulikuwa yani ninaenda hapo kwa walimu. Shule ya msingi hapo yale yani masimu yale makubwa. Tulikuwa yani tunawasiliana tu, na siku ile yani watoto wana nani hii wana sijui
Wanatenganishwa.
wanatenganishwa. Kwa kweli nilikaa hapo, mwalimu kuwa hapo kwa kweli alinisaidia, alinipa ile simu kubwa. Nilikaa kuanzia saa 4 mpaka saa 12 niko tu hapo shuleni. Kwa kweli mwanangu nilikuwa yani namfariji, mwanangu jipe moyo. Mimi yani niko huku mbali, lakini nakuomba jipe moyo. Nilikaa hapo ninawaona, mawasiliano yani yalikuwa yani kama kawaida tu. Yani ukitaka tu kwamba leo hii mwanangu ninataka niongee naye, unaenda tu hapo shuleni.
Unaongea naye.
Unaongea naye.
Regina anasisitiza akiomba serikali iendelee kumsaidia bintiye kwani mazingira ya kijijini hapo si rafiki.
Serikali kwa kweli tusaidie tu, sisi yani hatuwezi. Bora tu yani huko yani wawasaidie.
Baba wa Hadija, Samsoni Selemani Kahola, anasema bila msaada wa serikali wasingeweza.
Kwa kweli kuhusu na changamoto ya binti yetu Hadija, yani kwa kweli ilitupa shida sana, lakini kwa mipango ya Mungu na mapenzi ya Mungu, jinsi alivyotuletea zawadi ile ya wale watoto wa kuungana, tuliipokea kama ilivyo, lakini zaidi ni kama alivyoongea mama kwamba tulihitaji msaada huku na kule, tulitapatapa sana pale Nkinga, lakini Mungu alivyo mwema kweli tulifanikisha kupata namba ya mbunge wetu ambaye anaitwa Hamisi Sefu Gulamali. Kwa kweli nianzie kumpongeza sana mbunge huyo. Kwa kweli alitusaidia, hatimaye ikafikia hatua kama hii iliyopo sasa. Na nikianzia kwa kweli kumpongeza mbunge huyo, nikija hata kwa serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano, Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kweli pamoja na jopo lake na uongozi wote, kwa sababu yeye kama yeye hawezi akaitenda kazi hiyo peke yake, ina maana ameshirikisha. Baada ya kuwa tumefanikisha hilo swala, binti kweli akachukuliwa akaenda huko, na kulingana na hali zetu jinsi zilivyo, kwa kweli tukawa na shida, uchumi mgumu. Ni kweli binti tangu aende hatujafika kumuona, kusema ukweli hatujafika kumuona, lakini tulikuwa tunawasiliana kwa njia ya simu.
Kwa mujibu wa Kahola, binti yake aliishia darasa la 7 akakaa nyumbani na baadaye kuolewa na Amiri, na shughuli aliyowahi kuifanya ni kulima pekee.
Mimi kama baba mzazi wa Hadija, ni kusema kweli, yeye amesoma akaishia darasa la 7, basi akakaa nyumbani, hatima yake akaolewa, basi akaendelea na maisha ya kama mkulima. Sasa kwa kweli hatuwezi tukasema kwamba labda pengine ana elimu ya juu sana, yeye ameishia darasa la 7, unaona. Lakini ninashukuru Mungu alivyo wa ajabu. Nikiangalia Hadija na jinsi alivyotembea tembea namna hii, kwa kweli amepanuka sana kimawazo, na ninaendelea kumpongeza binti yangu huyo.
Kwa kweli moyo alionao aendelee kuwa nao huo. Kwa sababu kweli ni binti mdogo sana. Ni binti mdogo sana, amezaliwa mwaka 2000. Sasa ni binti mdogo sana. Na tukio hilo ni tukio kubwa mno. Lakini amesimama kidete mpaka hivi sasa anapambana na watoto.
Mwenyekiti wa kijiji cha Mizanza kitongoji cha Kati, Peter Semba, anasema familia hiyo ina maisha magumu, hivyo haiwezi kumudu gharama za kuwatunza watoto hao.
Ombi langu zaidi na zaidi, ninaendelea kuiomba serikali, naomba wadau mbalimbali kutoka taasisi mbalimbali, kwa mfano gazeti la Wananchi na magazeti mengine na taasisi nyingi ambazo zitawiwa kuendelea kuona umuhimu wa kuwasaidia watoto ili waendelee kuishi, lakini pia wapate uhakika wa maisha kama ambavyo tumekueleza kwamba wanatoka katika mazingira magumu kijijini kama hivi. Na ombi langu zaidi na zaidi, waendelee kukaa katika mazingira ya karibu na hospitali ili tuhakikishe kwamba watoto hawa maisha yao yanaendelea.
Akizungumza na Mwananchi Digital katika mahojiano maalum, daktari bingwa mbobezi wa upasuaji wa watoto wa MNH Zaitun Bokari, ambaye alikuwa akiwahudumia watoto hao tangu wana siku 12, amesema kutokana na maumbile yao baada ya upasuaji kumetengenezeka kama kibiongo, hali inayowalazimu kuhitaji tiba, mazoezi au physiotherapy ya muda mrefu. Kwa mujibu wa Dr. Zaituni, wanahitaji kuonwa na idara ya upasuaji wa watoto kila baada ya wiki 2, na mama huyo anahitaji usaidizi kwa sababu mume wake alimkimbia.
Mazingira aliyotoka huyu mama ni duni. Hawa watoto ni wanatembea kwa kutambaa. Unajua kabisa kutembea kwa kutambaa, mikono inashika chini, miguu chini, infection chini za kila design. Umama anatoka shamba, watoto watakwenda shamba, watakwenda watatambaa. Kama nilivyosema, huyu mwingine kidonda chake kimepona, lakini bado kuna kasehemu kadogo kanahitaji uangalizi zaidi. Watapata tena infection. Kikubwa ambacho huwa kinatuumiza sana tukiwaruhusu mapema kwenda kwenye sehemu walikotoka ni kupata infection. Ni kitu ambacho ni na ku infection once wakishapata kuicontrol kwake inakuwa very difficult. Kwa hiyo hii tunataka watoto hata kama wakiamua sasa wanarudi kwao Tabora Igunga. Kwa hiyo tunataka watoto wako very stable. Yani hakuna kabisa zile risk za infection. Tume make sure kwamba hata huko wanakokwenda mazingira yako vizuri, na hatutowaruhusu mpaka twende Tabora Igunga tukaone watoto hawa wanakwenda kwa yani mazingira yao yako vipi. Tukumbuke wale watoto ambao walitoka Misenyi Bukoba waliokuwa wameungana, ambao walifanyiwa upasuaji kama huu nchini Saudi Arabia. Upasuaji ulikwenda vizuri sana nchini Saudi Arabia, lakini walivyokuja hapa Tanzania, na kutokana walikuja mapema kabla ya muda ambao kule walitakiwa wasubiri kwanza kama walivyosubiri hawa, lakini wale kule kwa sababu yule mama alikuwa analazimisha aje nyumbani, alikuwa amemisi nyumbani. Kwa akaja nyumbani. Na alipofika hapa nyumbani, bahati mbaya mtoto mmoja alifariki alipofika hapa Dar es Salaam, lakini mwingine alifariki mwaka mmoja kwa ajili ya infection ya pneumonia. Alipata pneumonia akapelekwa hospitali, katika matibabu ndo akafariki. Kwa hiyo tulikuwa tunataka tuwe makini sana, na pia tulikuwa tunataka pia hao watoto tuwatengenezee hata matibabu yao, hata ikiwezekana wakatiwe bima, zile bima kubwa, ili hao watoto wasipate changamoto yoyote kwenye matibabu. Hata kama wakirudi Tabora waweze kutibiwa hospitali yoyote kwa bima zao ambazo zitakuwa ni bima za uhakika.
Naye mkurugenzi mtendaji wa MNH Profesa Mohamed Janabi amesema wanawasiliana na Tabora wakiwemo watu wa ustawi wa jamii kuona namna gani watamsaidia mama huyo na watoto wake, na nukuu, pia natoa rai kwa Watanzania wenye uwezo kumsaidia mama huyo kutokana na hali ilivyo, anahitaji msaada zaidi.
Rai yangu kubwa kwa Watanzania, kwa wale wenye uwezo, kama wanaweza kuja kututafuta, linalonitia wasiwasi mi baada hii kazi kubwa ya gharama iliyoingia serikali yetu kwa kuwatibu hapa miaka miwili, kwa sababu wao walikuja hapa wana miezi miwili si mitatu, sasa hizi wana miaka mitatu. Gharama kubwa iliyotumia serikali kuhakikisha wako hai mpaka walipofika umri wa miaka miwili, gharama kubwa iliyotumiwa na wenzetu wa Saudi mwaka mzima kule, na baba akakimbia. Kwa hiyo hapa mimi kichwa kinachoniuma binafsi sio kama tu kiongozi wa serikali, hivi sasa na waruhusu wanaenda Tabora hapo wanafikia wapi? Pora yetu kubwa sana kwa wananchi wa Tabora na Samaria mwema yote aje atuone. Tunachohitaji sisi kama Muhimbili sio hela. Mimi nafikiri kwa kama tunaweza kumpata mtu akawajengea kibanda kule na mtaji wote wa kuanzia kupatana na yeye mwenyewe atanani namna gani, yani ingenipa faraja kubwa sana.
Endelea kufuatilia Mwananchi Digital